Kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni hivi punde tu msimu wa mwaka 2022 2023 waliweza kufika hatua ya fainali, lakini pia 24 23 24 wameweza kufika hatua ya robo fainali, na tuliona Aziz Ki anafunga goli linakataliwa, VAR haifanyi kazi.
23.
Hakuna ambaye anaweza akapinga kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africa ipo katika daraja la ubora zaidi. Ukiwachukua Vitalo na ukimchukua na Dar es Salaam Young Africa, ukisema mchezaji yoyote kutoka Vitalo ambaye anaweza akaja kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa ya sasa ni uongo. Hakuna ambaye anaweza akaja kuanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini ukichukua wachezaji ambao wako bench hawaanzi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukawapeleka Vitalo ya Burundi, ni wazi kabisa wanakwenda kuwa wachezaji tegemeo wa kuweza kuanza kabisa kikosi cha kwanza. Na ndio maana nimeona hata akina Ally Kamwe wana uhakika kabisa kwamba kwa kikosi hiki ambacho kinakwenda kupangwa sasa kwamba lazima goli 10 zitapatikana, kwa sababu watakuwa wana zile pateni zao zote. Unapomuona Pacome Zouzoua, unapomuona Aziz Ki, unapomuona Dukeabuya, unapomuona Maxi Mpia Nzengeli, unapomuona labda Clement Mzize ambaye pia naye aliweza kutupia katika mechi iliyopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anayetoka moto anaingia moto.
Moto.
Kwa hiyo kwa staili hiyo lazima tu kwamba Vitalo waweze kuomba maji.
Punda.
Naam.
Naam, karibu tena katika Steam TV kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Steam Sport.
Yes.
Ya hapa tunasema ni home of sport. Tunakuja kudadavua ama kuchambua mpira. Bwana, tunaona kabisa Dar es Salaam Young Africans wameshacheza mchezo wao wa kwanza na wanakwenda kufanya tena mchezo wa pili wa marejeano. Ingawaje Dar es Salaam Young Africans mguu mmoja ushakuwa ndani. Lakini nimeshtushwa kidogo na hii kauli ya kusema wanakwenda kufanya uzinduzi wa klabu bingwa. Hii halikuwa walishacheza mchezo wao wa kwanza na kushinda magoli 4. Hili swala unalizungumzaje? Je, ni Dar es Salaam Young Africans wameamua tu wenyewe kujitengenezea huo usemi au CAF Champions wameamua kutoa sheria ya kwamba mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Vitalo uwe ndio mchezo wa ufunguzi wa klabu bingwa?
Hii ni nafikiri ni utaratibu ambao management ya Dar es Salaam Young Africa wamejiwekea. Ukiangalia toka msimu uliomalizika walikuwa na slogan ya kila mechi kuweza kuwapa wachezaji dedication na kwenda kwa wachezaji. Tuliona kulikuwa na Muda Day, kulikuwa na Max Day, kulikuwa na Key Day, na kulikuwa na siku ya Profesa Pacome Zouzoua. Lakini pia kuna mechi ya mwisho kabisa ya kuweza kuhitimisha mbio za ubingwa ilikuwa ni siku ya Master Gamondi, kocha wa Dar es Salaam Young Africa, naye pia alipewa siku yake maalum, kocha pamoja na benchi la ufundi.
Yeah.
Kwa huu ulikuwa ni utaratibu ambao Dar es Salaam Young Africa wenyewe walikuwa wamejiwekea, na hivi karibuni tulimsikia afisa habari Ali Shabani Kamwe alisema kuwa mfumo huo hawatouacha, wataendelea nao, lakini wataenda nao kwa jinsi nyingine, watakuja kivingine. Nafikiri hii ni njia nyingine sasa ya kuweza kudedicate mchezo wa kimataifa. Wameanza na hii kwamba mchezo wao kwenda kuupa kwamba ni mchezo wa uzinduzi, wanazindua rasmi kuweza kuingia katika mapambano ya klabu bingwa. Hii yote ni katika hali ya kuweza kuanikiza, lakini pia katika hali ya kuweza kuweka morali mpya kwa wachezaji, lakini pia na kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Sawa sawa kabisa. Lakini pia tunaona kwa timu ambazo zinazokutana na Dar es Salaam Young Africans huwa wanaambulia kipigo kikubwa kwelikweli. Je, hili inachagizwa na tambo za wasemaji wa wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans ama ni maandalizi tu wenyewe? Kwa mfano tunamuona kama Arsene Bukuchi, msemaji wa Vitalo, alijinasibu kwelikweli kusema kwamba atamfunga Dar es Salaam Young Africans katika ardhi yake ya Tanzania hapa hapa. Ingawaje Yanga ndiye alikuwa mgeni wa mchezo huo na Bukuchi akala chapu cha magoli 4. Sasa hivi amekuja na staili mpya. Amesema, tulimnukuu kupitia interview moja, alisema kwamba akifungwa magoli 10 na Dar es Salaam Young Africans atatoka utupu kutoka Tanzania kuelekea nchini kwao. Lakini pia akasema mchezo huu wa pili atampiga kama na uwa nyoka, mithili anavyotamba tamba vile. Je, kwako mchambuzi unalizungumziaje hili swala kwamba kipigo cha magoli mengi kinaponzwa na usemaji ama ni maandalizi tu yenyewe ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwa ukiangalia katika uhalisia, kwa maana ya kwamba tactically Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hiki Afrika Mashariki na Kati ni timu bora sana, na ukiangalia kwa sasa hata kusini mwa jangwa la Sahara ni timu ambayo imeweza kuandika historia ya kuweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni hivi punde tu msimu wa mwaka 2022 2023 waliweza kufika hatua ya fainali, lakini pia 24 23 24 wameweza kufika hatua ya robo fainali, na tuliona Aziz Ki anafunga goli linakataliwa, VAR haifanyi kazi, na umeona kabisa utata ambao ulikuwepo na cha kuweza kuona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa walistahili kufika mbali Mamelodi Sundowns na kuweza kufua dafu katika hatua ya nusu fainali.
23.
Kwa hiyo ina maana kwamba moja kwa moja ule utabiri ambao watu wengi walikuwa wanatabiri kwamba fainali itachezwa Dar es Salaam Young Africa pamoja na National Ahli huenda ingeweza kutimia kama pale ambapo wangeweza kuwatoa Mamelodi Sundowns, na kila mmoja anatambua ubora na uimara na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika Mamelodi Sundowns, lakini pia tabu ambayo aliipata mbele ya Dar es Salaam Young Africa, ambao ukipima uzito wa quality players, uzito wa uwekezaji, Mamelodi Sundowns pamoja na Dar es Salaam Young Africa ni vitu viwili tofauti, lakini uliona upinzani ambao waliweza kuutoa katika eneo la kiwanja. Hiyo ni jambo la kwanza kuweza kuifanya Dar es Salaam Young Africa iweze kuwa katika daraja lingine. Lakini tukirudi katika hizi nchi za CECAFA na hizi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kuna ambaye anaweza akapinga kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africa ipo katika daraja la ubora zaidi. Ukiwachukua Vitalo na ukimchukua na Dar es Salaam Young Africa, ukisema mchezaji yoyote kutoka Vitalo ambaye anaweza akaja kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa ya sasa ni uongo. Hakuna ambaye anaweza akaja kuanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini ukichukua wachezaji ambao wako bench hawaanzi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukawapeleka Vitalo ya Burundi, ni wazi kabisa wanaenda kuwa wachezaji tegemeo wa kuweza kuanza kabisa kikosi cha kwanza. Kwa mfano kama ukiangalia Dar es Salaam Young Africa wana quality players kama Dukeabuya ambao unaweza kuona kikosi cha Master Gamondi anakuwa na hatia, anaweza akaanza ama asianze. Wana Jean Baleke, wana Bakari Salum Shwaboi, umeona, wana Clement Mzize ambao hao ukiwaangalia katika haraka haraka sio chaguo la kwanza la mwalimu au huenda wasiwe katika programu ya kwanza ya mwalimu katika mechi husika. Lakini hao ukiwachukua ukiwapeleka Vitalo ni watu ambao ni moja kwa moja wanaweza kaingia kikosi cha kwanza na kuweza kuwapa matokeo mazuri Vitalo. Kwa hii mizizi ya kuweza kujiweka katika hali ya kuwa na ubora mkubwa ni moja ya silaha kubwa ambayo Dar es Salaam Young Africa wanayo, na uwezo wa kuweza kufunga magoli mengi kwa sasa hivi. Tokaje Master Gamondi, unaona mpira anaocheza utofauti wake na Profesa Nabi. Master Gamondi kama unakaa nyumbani hutaki kufunguka, yeye kwa aina ya uchezaji ambayo alikuwa nayo, lakini pia na staili yake ya kikosi ambacho anakipanga, anakulazimisha wewe kuweza kusogea katika eneo lake, anakutamanisha kama vile anaacha magepu. Ukishakuwa umeachia nafasi wazi, ina maana kwamba yeye anakuwa na uhakika kuna mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kuna mtu kama Pacome Zouzoua, lakini pia ana watu ambao wanaweza kupiga accuracy pass kwa uhakika kabisa na zikafika katika maeneo husika. Wanaye Khalid Aucho ambaye anaweza akapiga mipira mirefu, wanaye pia Mudathir Yahya basi ameweza kufanya hivyo katika mazingira tofauti tofauti. Tukiangalia mechi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mechi ya 2-1, tunaona goli ambayo anaenda kufunga Joseph Gwede ni mpira ambao ulikuwa kama vile hauna madhara, lakini Khalid Aucho alipitisha na kuweza kupiga katika mstari ambao mabeki wa Simba Sports Club walitafsiri kama eneo la kuotea, lakini Gwede anaenda kuuvunja ule mstari na kutokea na kuweza kuadhibu. Ni pasi ambayo imepigwa kwa uhakika na midfielder wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini ukiangalia mechi ya juzi ambayo ya 4-1 dhidi ya Azam, tunaona Mudathir Yahya basi anapiga pasi ambayo yupo nyuma ya mstari wa katikati, anaimaliza ile ya katikati, anapiga pasi ambayo inakwenda kuvunja vunja backline ya Azam na Prince Mpumelelo Dube anakwenda anamtambuka vizuri, yani Kibangala Litombo, na kwenda kuanika goli ambalo linakwenda ku level scoreboard. Kwa hiyo unakuta wana aina ya wachezaji ambao wanao uwezo wa kuifanya backline ikajiamini kwamba tuna umiliki wa mpira na kuweza kufanya madhara wakati huo wa kuweza kushtukiza. Ukiangalia mechi ya Azam, yule ambao anafunga la Prince Mpumelelo Dube, mpira ulikuwa katika himaya ya Azam, ambapo tunaona Blanco alikuwa akishirikiana na Faisal Salum akiwa katika umiliki, Lakini baada hapo wanakuja Blanco anakosea katika kuumiliki ule mpira, wanapokwa ule mpira, wanafanya dribbling mbili tu, mpira unafika kwa Mudathiri, haya basi unatoka pasi kwa Prince Dube, Dube anafunga na kadhalika. Pia ukiangalia goli la pili, mpira unatoka katika eneo lao la Yanga la kuzuia, unakwenda kwa Maxi, Maxi anapiga pasi ndefu inakwenda kwa Boka, Boka ana dribble, anakimbia kwa kasi, anapiga kati, anajifunga. Kwa hiyo unakuta kwa aina hii ya wachezaji ambao wanao Master Gamondi, hata kama ukiamua kukaa nyumbani, yeye ana uwezo wa kuweza kuifungua ngome yako na kuweza kukufunga. Tofauti na Nasreddine Nabi, yeye alikuwa ni mtu ambaye anatamani kwamba mcheze mpira, apige pasi, apate nafasi, aweze kufunga. Na ndio maana unakuta hata Fiston Kalala Mayele kipindi akiwa Dar es Salaam Young Africa alikuwa ni mfungaji mzuri ndio, lakini alikuwa ana idadi ndogo ya magoli kiasi kwamba alikuwa anashindanishwa na wachezaji wengine ambao unaona performance yao hata work rate yao ni ndogo uwanjani, possession yao ya mpira ni ndogo uwanjani, lakini unakuta kwenye ufungaji wanakuwa wanakimbizana. Msimu wa kwanza achukue kiatu, anakuja kuchukua George Mpole. Ukiangalia timu ya George Mpole haijaweza kuchukua ubingwa, haijashika nafasi ya pili, lakini imeweza kumtoa top scorer. Ukiangalia msimu unaofuata anakuja kuchukua kiatu, anakuja kuchukua kiatu na Saido Ntibazonkiza ambaye timu yake haijachukua ubingwa, lakini pia ukiangalia alikuwa nyuma kwa magoli katika mechi za mwishoni, anakwenda kufunga magoli matano, anakwenda kufunga magoli mawili, hatimaye anakwenda kulevel idadi ya magoli, anachukua kiatu akiwa na Saido Ntibazonkiza. Lakini ukiangalia paka leo hii Yanga wanalia kumpoteza mtu kama Mayele, wakiamini kwamba ni mfungaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga, lakini hakuwa na idadi kubwa ya magoli ya kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya staili ya Mohamed Nasreddine Nabi ambaye ukiangalia kwa upande wa Master Gamondi hiyo staili hana. Ukiingia kwenye mfumo atakufunga magoli ya kutosha tu, na ndio maana hiyo ndio imekuwa silaha kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanya vyema zaidi katika idadi kubwa ya magoli.
Naam. Lakini pia tukiangalia kiufundi kabisa mchezo wa marejeano kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Vitalo ambao unaenda kupigwa pale Chamazi. Kiufundi tunakwenda kuona mchezo wa namna gani baada ya Dar es Salaam Young Africans kuwa na mtaji mkubwa kabisa na kuwapa mlima mzito Vitalo. Ili wavuke lazima ashinde goli 5-0. Huu mchezo unaona utaenda kuwaje? Unazungumziaje huu mchezo?
Ukiangalia katika hali ya kuweza kuwafanya Vitalo waweze kusonga mbele, lazima waweze kufunga idadi ya magoli matano kuendelea, na kama wanahitaji kwenda katika hatua ya kuamua hatua ya penalty, basi waweze kufunga magoli manne kama waliokuwa wameyafunga Dar es Salaam Young Africa. Na katika uhalisia ukiangalia inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuruhusu idadi kubwa ya magoli kwa squad ambao waliokuwa nayo, na ukiangalia wamecheza wakiwa ugenini wameweza kufunga magoli manne, lakini leo hii wanakuwa wako nyumbani afu uweze kuwafunga magoli manne au zaidi ya magoli manne, hiyo unakuja kuona kwamba inakuwa zile dua za mwewe zile waki tuki, ambao unakuta kwamba kwa asilimia kubwa kutimia inakuwa ni ngumu zaidi. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kusema kwamba tunakwenda kuzindua mashindano ya Afrika inamaanisha kwamba moja kwa moja wao wanaingia katika ile full masinondo. Lazima waweze kuweka full squad kwa ajili ya kuweza kutesti mitambo namna gani na kwenda kuikabili hii klabu bingwa katika hatua inayofuata. Tunafahamu kwamba hatua inayofuata, hatua ya pili, ni hatua ambayo ni ngumu zaidi ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa lazima Master Gamondi ataingia akiwa na mpango wa kwamba niweze kupanga kikosi changu chote kinavyotakiwa kupangwa. Kwa sababu ukiangalia Vitalo pamoja na Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa kwanza tuliona pattern ambazo alikuwa amezipanga katika mchezo ule, tuliona zilikuwa za tofauti. Tulikuwa tumezoea kuona pale nyuma anasimama Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini katika mchezo wa kwanza tuliona tofauti, aliweza kumsimama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibra Bacca.
Nondo.
Wakati huo Dickson Job alikuwa hayupo eneo la kiwanja. Lakini pia tulizoea kuona kwamba anapocheza Aziz Ki huwa anacheza pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini tuliona mchezo wa kwanza tumeona ameanza Aziz Ki, ameanza pamoja na Clatouschotachama.
Chama.
Kwa hiyo ukiangalia katika hali hii unaona kabisa kwamba kuna kila namna ya kuweza kupanga tofauti. Tunaona upande wa kushoto hiyo haliwezi kupingika kwamba Shedrack Isaka Boka ni beki wa kutumainiwa, lakini hakuwa sehemu ya kikosi. Aliweza kuanza Kibabage. Na baadaye tuliona katika sabu anatoka Yao Attohoula Kouassi anaingia Dennis Nkane kwenda kukaa namba 2, ambao ukiangalia hiyo kimfumo kwa Master Gamondi Sio plani zake ambazo akiwa anahitaji kweli kufanya kitu ambacho ni serious. Kwa hiyo hatuamini kwamba akiingia katika mchuano huu wa pili kwenda kushinda kuelekea katika round 2 ili aweze kwenda hatua ya makundi, aweze kuingia katika staili kama hiyo, lazima ataweka kikosi chake chote, atatesti mitambo yake kwa uhakika kabisa. Na ndio maana nimeona hata akina Ally Kamwe wana uhakika kabisa kwamba kwa kikosi hiki ambacho kinakwenda kupangwa sasa kwamba lazima goli 10 zitapatikana, kwa sababu watakuwa wana zile pateni zao zote. Unapomuona Pacome Zouzoua, unapomuona Aziz Ki, unapomuona Dukeabuya, unapomuona Maxi Mpia Nzengeli, unapomuona labda Clement Mzize ambaye pia naye aliweza kutupia katika mechi iliyopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anayetoka moto anaingia moto.
Moto.
Kwa hiyo kwa staili hiyo lazima tu kwamba Vitalo waweze kuomba maji, na sijui kama watapewa maji au watakaza, lakini ukweli ni huo kwamba kwenye uhalisia kwamba Dar es Salaam Young Africa kwenda kuzindua michuano hii kama management yao ilivyokuwa imejipanga, kweli wamejipanga kwa ajili ya kwenda kuishtua Afrika na kuweza kuona kabisa kwamba pateni zetu je, zinaweza zikakubali kwenda katika hatua ya makundi na kuweza kufanya vyema katika hatua za mbeleni.
Naam. Naam, swadakta kabisa. Si maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi wetu hapa STEVEN Mapunda akisema ya kwamba Vitalo wana mlima mkubwa sana wa kupanda, na je, wataomba maji? Na hata kama wataomba maji, je, watapewa? Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele ili kupata notification mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi kupitia channel yetu ya Steam TV. Nasema huu sio mwisho tu, bali ni mwanzo wa mazuri ambayo yanakuja. Mbele ya kamera ni Chotala hapa Farid Abdallah, nyuma ya kamera ni mwanangu Damian Mapunda. Sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye bye.